Tatu, unaona kabisa inapokuwa nafanya shughuli zake, miongoni mwa vitu muhimu vinavyohitajika ni usalama, usalama wa pande zote mbili, usalama wa upande wa mashtaka, usalama wa upande wa utetezi, lakini usalama wa watuhumiwa. Sisi hili jukumu tunalo. Huwezi kusema tu kwa sababu ni mahakama ambazo ziko huru, zinatakiwa zifanye shughuli zake, lakini jukumu la usalama ukiangalia ni la serikali, na serikali ni pamoja na sisi. Kwa hiyo sisi lile jukumu linalotekelezwa pale ni jukumu la kawaida, jukumu la kawaida. Na kama umewahi kwenda bungeni, hii mifumo ni ya kawaida. Huwezi ukaingia wakati wa session za bunge ukajiingilia tu kama ambavyo unaingia kwenye ofisi zingine za kawaida. Kwa hiyo masuala ya usalama ni masuala ya kawaida. Sisi hatutaki kuchukuliwa vitu kwa dharura. Kwa hiyo watu wanataka tuanze kufanya hiki wanachokishangaa baada ya matukio. Mimi nadhani watu wanapaswa kuelewa pia. Wewe unaangalia misingi, ni kama kesi za uhujumu au kesi za hata za kubaka ambazo zinakuwa na tension. Labda mtoto mdogo wa shule amebakwa, kwa hiyo watu wana hasira. Usipowalinda baadhi ya watuhumiwa, watu wanaweza wakarukia hata mbele ya mahakama. Ukiwa luzi tu ukasema watu wameenda kusikiliza kesi, wanaweza kuwa upande mwingine watu wana hasira zao. Kwa hiyo jukumu la kuwalinda watuhumiwa, lakini jukumu la kuwalinda watetezi wa upande wa watuhumiwa, lakini kuwalinda pande za mashtaka, kuwalinda wale wenye mamlaka ya kisheria ya kusikiliza ni jukumu la polisi. Sasa kulinda kuna mifumo. Mifumo ni pamoja na kufahamiana ni kina nani tunaoingia humu ndani. Tuwezi tukafanya tu kila mtu kwa sababu pako huru, tukasema basi tuwaache watu wafanye wanavyotaka. Likitokea jambo lolote baya la kihalifu, hiyo dhana inapotea haraka sana na watu wataliuliza jeshi la polisi. Kwa hiyo itoshe kufahamu tu kwamba mashauri yote yenye tension, jeshi la polisi linaongeza mifumo ya kuwashughulikia usalama ili lolote baya lisitokee na mahakama iweze kuwa katika mazingira mazuri ya kiusalama kuendesha. Na mahakama ni pamoja na maafisa wote wa mahakama, wakiwemo mawakili wa utetezi na mawakili wa upande wa serikali, lakini pia wale watuhumiwa, lakini na hawa watu wenyewe wanaokuja kusikiliza. Kwa hiyo ni swala la kawaida ambalo mimi nilitarajia watu walipongeze kuliko kushangaa.